Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Saido Ntibazonkiza amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Februari, huku kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi akiibuka kocha bora wa mwezi huo wa ligi kuu NBC. Kikao cha kamati ya tuzo za TFF kilichokutana Dar es Salaam Jumamosi kilimchagua Ntibazonkiza baada ya kuonesha kiwango kizuri kwa mwezi Februari, akisaidia timu yake kupata ushindi katika michezo miwili na kupata sare moja, huku akifunga mabao mawili na kuhusika katika mabao mengine matatu. Ntibazonkiza anakuwa mchezaji wa sita kutoa tuzo hiyo, ambapo aliwashinda Fiston Mayele wa Yanga na Reliant Lusajo wa Namungo aliyoingia nao fainali. Kwa upande wa Nabi aliwashinda Fred Minziro wa Geita na Thierry Timana wa KMC, ambapo Yanga kwa mwezi Februari ilifunga Kagera mabao 3-0, ikaifunga pia Mtibwa mabao 2-0, ilitoka suluhu ya 0-0 na Mbeya City. Wachezaji wengine waliotoa tuzo hizo msimu huu ni Fiston Mayele Januari, Lilian Lusajo Namungo mwezi Disemba, Jeremia Juma wa Tanzania Prisons mwezi Novemba, Faisal Salum wa Yanga mwezi Oktoba na Vitalis Mayanga wa Polisi Tanzania mwezi Septemba. Kwa upande wa makocha wengine waliotoa tuzo hiyo ni Francis Baraza wa Kagera Sugar mwezi Januari, Melis Medo aliyekuwa Coastal Union mwezi Desemba, Salum Mayanga wa Tanzania Prisons mwezi Novemba, Nasreddine Nabi wa Yanga mwezi Oktoba na Malale 50 Polisi Tanzania mwezi Septemba. Katika hatua nyingine, kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Azam Complex Sikitu Kilakala kwa meneja bora wa uwanja wa mwezi Februari kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani. Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Sheikhani Mzaina. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tafadhali bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pindi zinapojitokeza.